Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Sasa katika vitu ambavyo vilitokea mwaka 2018 ni pamoja na Baraza la Sanaa na Muziki BASATA, ambapo liliweza kuwafungia mwanamuziki Diamond Platnumz na Rayvanny wimbo wao ambao ulikwenda kwa jina la Mwanza almaarufu kama Nyegezi. Sasa baraza hilo liliweza kuchukua hatua hiyo baada tu ya nyimbo hiyo kukiuka maadili ya Kitanzania, na baraza hilo halikuishia hapo tu, liliweza kuifungia pia Wasafi Festival baada tu ya Diamond Platnumz na Rayvanny kuendelea kuipiga nyimbo hiyo katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Sasa unajua ni nini? Hapo jana Baraza la Tanzania yani BASATA liliweza kutoa barua ambayo ilikuwa ikionyesha kabisa design kama Diamond Platnumz na Wasafi Festival kwa ujumla wameweza kufunguliwa kabisa kuendelea kufanyia zile harakati ambazo walikuwa wanazifanya katika show zao. Sasa unajua ni nini kilichotokea? Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti posti ambayo inaenda moja kwa moja kabisa kwa Baraza la Muziki na Sanaa yani BASATA. Inasema hivi: shukrani sana sana wizara yetu, baraza letu la BASATA Tanzania, viongozi wote wa serikali kwa ujumla. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Happy Independent Vanny Boy. Alafu akamtagi akasema, it is time to drop our new 2009 hits now. My people, if you are ready, please comment I'm ready. Sasa unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na wewe ukatuambia kuhusiana na kile kitu ambacho Baraza la Sanaa la Tanzania limeweza kukifanya. Drop that.